TV, tuko live kwenye set, tumekuja kwa cross country, mbio ambazo zinakimbiwa sana hapa Taita Taveta.
Wacha kuongea sana. Wewe niulize mbio vipi?
Si ndio naeleza watazamaji.
Yaani nakimbiaje? Wachana na watazamaji hapa, ni sisi tunakimbia.
Sasa ngoje mimi ndo nakuhoji.
Sawa.
Sasa leo nimeweza kumpata kijana ambaye amekimbia. Ukimwangalia utadhani yuko sawa, lakini kiukweli ni kama kuna tashwishi. Kwa majina unaitwa nani?
Majina yanaitwa Chep Chep. Chep Chep.
Ehe. So siku ya leo unajisikiaje? Umekimbia?
Anajisikia mchangamfu sana sababu mbio hizi mbona na mazoefu nazo.
Ehe.
Mimi nakimbia spidi moja hatari, hata mbwa mwenyewe kinyonya damu ikipita shwa napita nayo.
Kwa hivyo umekimbia sana.
Nakimbia sana paka maisha yangu yenyewe yamenishinda kukimbiza, lakini bado nayo.
So leo umetoka namba ngapi hivi?
Mimi nimeibuka wa kwanza sababu mimi katika mazoea mambo ya kushindana nishazoea kukimbia.
Ehe.
Sababu saa zingine nashindana peke yangu.
Ehe.
Nakimbia peke yangu na najishinda.
Ehe.
Natoka nyumbani mbio, najipita, nakuja tena naji overtake, najipita, nakuwa number 1.
Ehe. Ehe. Kwa
Alafu narudi tena najichukua.
hivyo wewe umekimbia sana. Kwa hivyo uko na dhahabu ngapi hivi na medali ngapi?
Wachana na mambo ya dhahabu, mambo ya Biblia usialete katika mwili, hayo ni mambo ya kiroho. Hata ile nyimbo inasema huwezi kushindana na mwanadamu.
Kwa hivyo ehe.
Mambo ya dhahabu ni mambo ya Biblia. Tuongelee mbio.
Kwa hivyo umesema wewe dhahabu hujashinda hata moja.
Dhahabu achana nazo, tuongelee mambo ya pesa, nini nini, mbio hapo sawa.
Ndugu yangu, kusema kweli mimi naona una talanta, wewe endelea, jaribu mambo ya vita. Watazamaji, unamuona huyu anafaa bondia, si mkimbiaji.